Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiendelea kuhakikishia wakulima wa zao la korosho kupata soko kwa bei ya zaidi ya shilingi 3,000 kwa kilo moja, wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani imeanza kusambaza magunia ya kuhifadhia zao hilo kwa wakulima kupitia vyama vya msingi yani AMCOS. Ofisi ya habari ilifika katika moja ya ghala linalokusanya zao la korosho kwa hatua ya awali kabla ya kuzipeleka katika ghala kuu lililochaguliwa na wilaya hiyo kwa ajili ya kufanyika mnada na kushuhudia baadhi ya wakulima wakigawiwa magunia hayo ili waweze kuhifadhi kwa utaratibu unaostahili wa zao la korosho baada ya kukaguliwa katika ubora tofauti. Wakizungumza baadhi ya wakulima wa zao la korosho waliofikisha bidhaa hiyo katika ghala la chama cha ushirika Mkuranga yani AMCOS na kukaguliwa korosho zao ikiwa ni pamoja na kupewa magunia ili waweze kuhifadhi kwa utaratibu unaostahili. Wakulima hao walisema.
Korosho zangu na zimekaguliwa na viongozi, tumesidikisha ni kweli kavu, na wito wa Rais amezungumza zinunuliwe koroshi kuanzia shilingi 3,000 kwenda juu. Kwa hiyo tunasikiliza uamuzi wa Rais, lakini koroshi tushapeleka kwenye maghala. Kwa hiyo naomba Rais atusaidie kutokana na mazao yetu ya korosho.
Shukuru kwa kweli, muda mrefu korosho zilikuwa zimekaa, hatujajua uamuzi utakuwaje, lakini kutokana mpaka sasa hivi tumeshapata uamuzi huo, tunashukuru tuko pamoja na rais na viongozi, ili mradi korosho zetu zikiwepo, tutakuwa tuko hizo majunia. Tulikuwa hatujapata majunia, lakini kwa leo hii kwa vile majunia yamekuja jana, leo tayari tumeshakaa foleni, majunia na matatizo tumeshayapata.
Sasa hivi bado tuna changamoto swala la uuzaji wa korosho. Hivi leo nikwambie, bado hatujajua mwelekeo, ingawa serikali imeshatoa tamko hilo, lakini tunaamini kwa msimamo wake Mheshimiwa Rais, basi pengine inaweza ikaleta manufaa ambayo tunayategemea, inaweza kaja kutokea. Lakini kiukweli kubwa, swala la magunia ni shida. Jana ndio yamefika, ndio maana hapo tumejazana saa hizi, hatujajua ni saa ngapi tutatoka. Mzigo kama unavyoona wengine ndani tumeuweka huko, viroba ndio vimewekwa ule zile korosho. Kwa hiyo kwenye swala la gunia walau wajipange serikali. Lakini mwisho tunaomba serikali zao la korosho waliangalia kwa umakini, kwa sababu hii hali ya sisi kutokuwa na msimamo kama wakulima inafika wakati mpaka ili zao yani tunajuta kwa nini tulime. Lakini kwa mwaka jana na mwaka huu tunaamini kwa msimamo wa Mheshimiwa Rais, basi wakulima wanaweza tukatoka hatua moja.
Mwenyekiti wa chama cha msingi wilaya ya Mkuranga, Twaha Ramadhani, ameelezea jinsi wanavyopokea korosho katika ghala hilo kabla ya kupeleka katika ghala kuu. Bwana Twaha anasema.
Kufanyia ukaguzi, na hapa sisi tunafanyia ukaguzi wa mambo mawili makubwa. La kwanza, kukagua ubora wa korosho kwa maana ya kutoa mbovu na kubakisha nzima. Pili, ukavu wa zile korosho. Mkulima anapoleta korosho yake kufika hapa, sisi tunakagua mambo hayo makubwa. Baada ya hapo, tunampa gunia, anapakia korosho zake, kukaa kwenye foleni ya kupima. Tukishampimia korosho hizo, tutamkabidhi risiti yake yenye kuwa idadi ya kilo zake. Na wakati wa kupima, lazima mkulima awe anahakiki idadi ya kilo zake anayosomewa na yule mtu wa mzani.
Naye afisa ushirika wilaya ya Mkuranga Lawi Magoko alisema idadi ya magunia yaliyopokewa katika wilaya hiyo.
Wilaya ya Mkuranga tayari tumeshapokea magunia 96,900 sawa na robota amini gunia 90,600 zimeshagawiwa kwenye vyama vya ushirika au zimeshakuwa allocated kwa vyama vya ushirika, na tayari tumebakiwa kama na robota 21 ambazo zipo tayari kuvipa vyama ambavyo vitakuwa vina mahitaji ya ziada kwa kipindi hiki, lakini bado pia tunasubiria robota kama 300 zinaweza kufika muda wowote ili ziendelee.
Pamoja na hilo, serikali imesema ameshapata wanunuzi kwa ajili ya zao la korosho kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja. Bope David, Mkuranga DC.